Mkubaliane ni hivyo vikundi ambavyo viko formally registered, ni mambo vilishaomba kibali siku nyingi havijapewa kibali.
Ndio.
Na mimi nishasema vikundi vyote ambavyo vilishaomba kibali viko registered, vimesajiliwa rasmi, vipewe kibali mpaka Jumatatu kibali chao kiwe kimetoka. Haya ndio tumetoka kuyasema pale, Mheshimiwa Mbunge, wakati hujafika.
Sawa, hiyo ni sawa.
Sababu tumeshaondoa pale tulikokuwa tumefungwa, wapi tupite tukisha uzoa huu mchanga. Lakini tusipoifanya rasmi, wapo wanaofanya sio rasmi. Kwa hiyo serikali tunaibiwa, lakini vijana wetu wanakosa ajira ambayo iko hapa kwao. Na wao wakishafanya hilo itakuwa ni rahisi hata kutengeneza sasa mazingira ya kutunza hizi kingo zote zitunzwe, kwa sababu hao vijana wanaoathirika ni wazazi wao na wao wenyewe wako hapa. Kwa hilo Mheshimiwa Mbunge, don't worry, tulishalitolea maelekezo mpaka Jumatatu tuwe tumeanza na hilo. Na bahati nzuri umekuja hapa, umesema iko mito mingapi?
Iko mito kama 20 na kitu.
Iko mito kama 20 na kitu. Sasa kikao unachopendekeza tukae na wadau, itachukua mito yote.
Sawa, sawa.
Lakini leo kwa kuanzia tunaanza na mto huu. Tumetoka kule Segerea, ndo tukaja hapa. Kule nako nimetoa maelekezo haya haya. Kwa hiyo na hapa natoa maelekezo kama niliyotoa Segerea, lazima tutafute suluhisho la muda mfupi. Nalo ni wale wote walioomba vibali wapewe,
Naam.
na wakupewa kipaumbele cha awali ni vijana wa hapa, wala sio hao wanaotoka tusiko kujua.
Hiyo mimi nakubaliana na wewe. Hiyo mimi nakubaliana.
Kwa hiyo hapo lazima tuifanye hiyo kazi, na ndio maana hiyo task force iko hapa, katibu yuko hapa, mwakilishi wa mwenyekiti yuko hapa, wafanye hiyo kazi kwa haraka mpaka Jumatatu NEMC watoe cheti kile na bonde, maisha yaendelee.
Sawa. Hiyo nakubali.
Ili wakati tunashughulika sasa na kupanga kikao kikubwa cha wadau, mwongozo uliotoka 2021, yawezekana baada ya mabadiliko haya ya kimazingira na ya tabia nchi, ule mwongozo kuna sehemu unatakiwa urekebishwe. Kwa hiyo tukishakaa pamoja tutajua ni wapi pa kurekebisha kwenye mwongozo wetu ili tuwe salama kimazingira na kiuchumi na vijana wetu wapate ajira.
Sawa.
Kwa hiyo ndugu zangu, hatuna sababu ya kulumbana, tuko hapa kuja na suluhisho.
Sawa.
Na suluhisho ndiyo hilo.
Nakubali.
Mheshimiwa Rais wetu anawapenda sana vijana wake, anawapenda sana wananchi wake, ndio maana akanielekeza leo kuja hapa. Kwa hiyo naomba tuchukue hilo na tushirikiane kwa pamoja, tuainishe vijana wa kwetu hapa hapa wapate kazi na walinde mazingira yetu.
Tunampenda pia.